Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Alhamdulillah, tumekabiliwa na masiku 10 matukufu, masiku ambayo yametukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim pale alipotuambia walfajri wa layalin ashri. Mwenyezi Mungu asema, na hapa kwa alfajiri na masiku 10. Masiku 10 haya ambayo yametajwa katika aya hii au yameapiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanachuoni wetu wanatuambia ni haya masiku ambayo yako mbele yetu, masiku 10 ya Dhulhijja. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutaka sisi tuwe ni wenye kufanya taati kwa wingi katika masiku 10 kama haya, kama vile tulivyokuwa tukifanya khairati mbalimbali, tukifanya taati mbalimbali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hali kadhalika katika kumi hili ambalo liko mbele yetu pia tumetakiwa tufanye khairati mbalimbali, tutoe sadaka kwa wingi, tusome Qur'ani kwa wingi, tulete adhkar, tulete tahlil, tusimame qiyamul layl, tutoe sadaka na khairati mbalimbali. Na haya tumeyapata katika hadithi sahihi, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipotuambia ma min ayamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku ambayo yapendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu wafanye amali salihat kama katika masiku 10 kama haya ambayo yako mbele yetu ya Dhulhijja. Maswahaba akamuuliza Mtume akamwambia, wala aljihadu fi sabilillah, hata kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu yashindwa na yule ambaye atakuwa ni mwenye kufanya amali katika kumi kama hili? Mtume akawaambia, walal jihadu fi sabilillah, hata kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu yashindwa na mtu ambaye atakuwa ni mwenye kufanya amali salihati katika kumi kama hili. Mtume akaendelea kusema, illa rajulun, isipokuwa mtu kharaja binafsihi wa malihi, alitoka kwa nafsi yake na mali yake, akatoka mwenyewe akaenda kupigana jihadi, kisha akawa mwenye kuuliwa. Thumma lam yarji min dhalika bishaiin, kisha akawa atauliwa akawa hatorudi na kitu chochote. Mtu kama huyu thawabu zake zitakuwa ni kubwa kuliko mtu yoyote ambaye ameweza kufanya amali salihati katika siku yoyote. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, napenda nitukue fursa hii niwaambie kwamba tujaribuni kujitahidi sana na kujiandaa wakati tu tukihakikisha kuwa limeingia kumi kama hili, basi kila mmoja awe ni mwenye kujifungamanisha na ibada mbalimbali kama vile tulivyokuwa katika mwezi mtukufu Ramadhani tukiweza kufanya amali kwa wingi, hali kadhalika katika kumi kama hilo ambalo liko mbele yetu linakuja. Mwenyezi Mungu atufikishe salama salimin. Tujiandaeni kufanya khairati kwa wingi. Kumi kama hili limekusanya khairati mbalimbali. Angalia zile ummahatul ibada kama wanavyosema wanachuoni, utaona ya kuwa zimekusanyika katika kumi kama hili. Ummahatul ibada, wale mamama wa ibada, kina alhajj, kina as-sala, kina as-sadaqa, kina asiyam, zote zimekusanyika katika kumi kama hili. Kwa hivyo tujitahidini ndugu zangu Waislamu. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.